Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Leo ndio ile siku tunaanza kudadavua chakula cha Bwana. Kidadavua chakula cha Bwana. Leo tunaingia jambo la kwanza, chakula cha Bwana ni nini? Chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu ni nini? Majibu ni haya katika Biblia, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 23. Paulo anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sawa, karibu sana basi, fuatana nami. Chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu ni nini? Chakula cha Bwana ni siku Yesu aliyokamatwa. Baada ya kumaliza huduma yake alikamatwa, lakini kabla hajakamatwa alikula Pasaka na wanafunzi wake. Sasa usiku ule kulikuwa kumeandaliwa divai na mkate, ama mkate na divai, kwenye ile sherehe yao ya Pasaka, wakiwa wanakula yeye na wanafunzi wake. Basi Biblia inasema akatwaa mkate, yani akachukua mkate akaumega mbele yao, akawapa, akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu. Kumbuka wanakula mkate na divai, lakini anasema huu ndio mwili wangu, mnapokula mwe mkikumbuka huu ndio mwili wangu. Kwa kifupi, Yesu anawaambia huu ni mkate, lakini ndio mwili wangu ambao unaenda kutolewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo mwili huu wa kwangu mnaouona ninaugeuza kuwa mkate huu. Kila mara mnapokula nikumbukeni mimi kwamba ninatolewa kwa ajili yenu. Na vivyo hivyo wanasema alipomaliza kufanya hilo tendo la kumega mkate na kuwapa, akachukua kikombe, akanyanyua, akamshukuru Baba yake, akawaambia, chukueni na kikombe hiki mnywe wote. Hii ndiyo damu yangu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alichukua nini? Divai. Divai ni juisi ya zabibu. Divai ni juisi ya zabibu. Kwa hiyo alichukua juisi ya zabibu akawaambia, kunyweni nyote katika kikombe hiki, hii ndiyo damu yangu. Kwa hiyo aliuchukua mkate na divai akaubadilisha kuwa mwili wake na damu yake. Sasa anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo mkate au chakula cha Bwana ni nini? Chakula cha Bwana ni mkate na divai ambavyo kawaida ya makanisa mengi kila baada ya muda fulani huwa wanashiriki, na baadhi ya makanisa hufanya hivi kila Jumapili. Kwa hiyo kitendo hicho cha kula na kunywa divai ni alama kwamba unashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo aliyoitoa siku ile walipomuua. Alitoa mwili wake na damu yake ilimwagika kwa ajili yetu. Kwa hiyo kitendo cha kula na kunywa mkate na Divai, basi unashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako. Kwa vipi? Maana ule ni mkate na ile ni divai tu. Kitendo kile kinafanywa kwa njia ya sala, kwa njia ya sala. Ibada ile inafanyika kwa njia ya maombi. Kwa hiyo mchungaji anapoombea ama askofu anapoombea na kubariki ule mkate na divai, kiroho inageuka kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Kiroho inageuka kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Ama kwa imani inageuka kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Wengine hudharau, lakini wengi walio na imani huheshimu jambo hilo kama tutakavyoona huko mbele. Mungu wa mbinguni akubariki. Nimejaribu kujitahidi kufafanua jambo hili kwa ajili yako kwamba damu, mwili na damu, mwili na mwili wa Yesu Kristo ndiyo mkate na divai ndiyo damu ya Yesu Kristo kwa imani. Mungu wa mbinguni awe upande wako. Kadri tunavyoendelea, utaendelea kufunguliwa na kujua mambo haya vizuri, na kuruhusu pia kuuliza swali ama kutoa maoni yako ama mchango wote ulionao katika jambo hili ni ruksa. Basi Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubarikie sana, akulinde, akutunze.